What up, what up? Welcome to the EAST SIDE PODCAST. Hapa ndio si riba na mbogi. Like, subscribe and comment. So tuna direct into it. Na cheki mademu ameamua kutudunga ati wanaume tunakimbilia Speed sana. IShowSpeed up. The reaction vile ilikuwa, mademu ameweza kutudunga ati yo mnakimbilia wanaume aje, mnakimbilia mwanaume aje hivyo. But me I think if like mimi niliwatch hizo stream, hata si kwanza na ya Kenya, nilianza I think akiwa SA, akikuja hivyo naenda nikiwatch reason nilikuwa na watch, na hata before hiyo ya SA nilikuwa na watch kwa Twitch na follow tu na watch tu wakiwa live. It's cause namjua he's successful streamer, unaona? So that's why nikaanza ku interested na kucheki kitu wanadu na Kai pia nilikuwa na watch wase kadhaa Twitch na kongana wase kadhaa wanashindanga, ndio wase wengi sana ushinda live huko wana stream mostly kutoka hiyo side, alafu sasa wengine pia wana stream YouTube. So nilikuwa na cheki cheki, so hata akikaa mtaa nilikuwa najua, but sikuwa na expect watu wata react hivi, yes, cause hata kama vile Kibe ameput it, sisi Kenyans tunapenda celebrities. Hata mtu mwingine akam, Mike Tyson akam ama Jordan akam, watu watatoke tu the same thing. Same thing na musician akikam, watu toke the same way hivyo. Kwa hiyo hapo tunashtuka wase wanadu nini? Ama kwa ma concerts wase hutokea. So sisi kadesi tunapenda celebrities. Madem tu ni vile wako angry, wanatokea kutudunga tu for no reason. Hata akacompare hiyo kitu vizuri sana, akasema Uhuru akitokea, buda zetu hutokea wanaenda kucheki Uhuru. Unaona? Either watadungwa ka kitu ama watadungwa ka kitu, acha nikaone Uhuru ako hapa, acha nikamcheki. Mimi nakumbuka kuna siku Kabogo alipitanga. Mimi tumekaa, mimi nashtuka, hata shosho yangu atakwenda kuona Kabogo. Niko like, Kabogo anakusaidia nani? Anako accused na madawa, acha niende nione governor. Hiyo time alikuwa ni governor. Alikuwa na run mara ya pili. So wakatokea na wakaguzisho zao. So I think ni tunapenda ma celebrities. Yes, kuna reaction nyingine nilikuwa nashindwa, hao sio walifuata huo msee. Nashindwa ni nini? Either wako fan that much. Kama vile Kibe pia ameiputa, amesema msee mwenyewe ako successful, yes. Nilimjua before hata akam Kenya, nilikuwa namfuatafuata kwa Twitch sana sana. So before hata akam, yes, nilikuwa najua Speed, hizi ma challenge anafanya fanya Ronaldo, sijui anakimbia na nani nini. Yes. Madeals hapa na pale nasikia mpata. Yes, nilikuwa namjua. And I know him, that means ako successful, anajulikana worldwide. So hiyo reaction wase walitokea sana. Hiyo walikuwa wase wengi sana. Hata sikuwa na expect. Mi hata mara ya kwanza ile video ili drop on ilikuwa lini juzi, mi sikuwa na expect watu watatokea hivyo. Juu ni streamer na vile najua mtaa watu wengi wa streaming, streamers ni wadogo sana. But watu wakatokea hadi pale nje ya KICC, wase walitokea mbaya sana. Of which it was good. Lakini kuna vile sijui kama Ruto alihijack hiyo kitu. Hii story ya affordable housing ilitokea wapi? Na kuonesha stadium kuzunguka na chopa. Na kwa, hey, kuna vitu hey, kunaendaje huko? Lakini ilikuwa tu ni sawa tu anyway cause wase worldwide walikuwa na watch and hiyo stadium pia Speed mwenyewe akashtuka. Hey, ile ni stadium hii inakaa iko fit ni kama imejengwa na AI. Lakini ilikuwa tu sawa showcase Nairobi. Mara pia hapo hivyo na Masai akikunywa damu. Ikakuwa ni kiodo interesting, ni kiodo interesting. Sasa Mkefe mwenyewe Kibe amedai madem tu ni kawivu tu wanasikia, unaona. Wanataka tu kutudunga for no reason. Well, hata mabuda zao wakisikia Ruto ama Uhuru watatokea pia. Unaona? Ile tu ni acha nikamuone. Maybe sita mcheki tena. Mcheki. So I think reaction ya wasee ilikuwa too much, yes. Sikuwa na expect hivyo hata mimi. But wasee walikuwa wamebambika sana. I think kuonekana kwa hiyo stream, uko sure unaonekana worldwide. Yeah, it was a good thing. It was a good thing. Pia I think akiwa mtaa aligain subscribers wengi jo. Na hiyo video I think saizi iko maybe almost 8 point something ama 9M views. Wase walikuwa live sana wana stream. Pia ukipitia kwa internet pia unacheki reaction ya hawa wase wenye wanakuanga majuu. Nasikia wengine wakisema hatuko tuna expect Kenya inakaa hivi. Hatukuwa nini. Unacheki pia Speed akiambiwa kuna national park kwa city, it's the only one in the city. Unaweza enda safari huko. Pia alikuwa like, nitaenda, iko fiti. So wakifanya hizi vitu zote, wakifeed Lions na nini, ilikuwa inastreamiwa, so wase wanaicheki. And wase wenye wana follow wingi sana sana. Yes, ni fiti kutokea pia. Mi I think ninge react hivyo, lakini si hiyo ilikuwa too much. Nani?
Tuseme nakuwa nasikiza sikiza watu ngoma sana. So tuseme msee mimi usikiza almost daily ni Siwa. Nikacheki Siwa, maybe reaction yangu nitakuwa nimefurahia, lakini si that much. Sitamwambia "I love you, say you love me," sijui ni hug, sijui ya zizi zizi tu nitakuwa nimebambika, lakini hiyo jo, huyu ni Siwa jo. Wrong rende siku zote huyu ni Siwa. You know Wakadinali, by the way. Msee ajuangi hii ni inakuanga Victim of Madness. Album ya Wakadinali ndio inakuanga hapa. So I'm a big fan of them. Kwa wase wote watatu, ule msemi ni maliza tu ni Siwa, ako fiti. Pia Scar ako fiti, Munga akubie pia. But sio kuwa. So currently hata tuseme tukiongea story ya ngoma, currently nasikiza mostly Wakadinali, Siwa, kuna Big Yasar, kuna Mr. Mapema. Mr. Mapema ni moto sana, ni producer and I think pia ni rapper. Alafu kuna Moti the NRG. Shit. Moti ni mkali. Moti the NRG utasikiza mostly wakipiga na Mapema. Wewe wana kama hujasikiza Property ama kama hujasikiza ngoma gani nyingine yake yenye, shit, hiyo sitakumbuka vile inaitwa. Kuna Property, hiyo inakuwa iko fiti sana. Kuna Late ni ya Mapema na Moti. Alafu kuna Call of Duty. Msee ako na mangoma kadhaa and yeah, ako fiti, ako fiti. Mimi kaniuliza between tuweke na hiyo age group, because niko sure wote wako hapo 20 something, tuseme Toxic na Moti the NRG. Moti anaosha Toxic asubuhi na mapema. Yes, Toxic already saizi tunasema ko successful. Moti NRG bado ako chini ya maji, bado ndio anakam na rate ingine mbaya. Cause man, kama hujasikiza, search hapo kwa YouTube, search to Moti the NRG. Ah, ngoma zake ni moto. That dude ako on fire. So anyway, back to Speed. So Kibe ametokelezea hapo akaambia madem tu ni sisi wanaume tulikuwa tuna appreciate that this is a dude who have put in the work almost 4 hours kustream each and every day, and so wase walikuwa wametokea tu kumcelebrate, of which ilikuwa tu ni sawa pia. Wase wametokea kumcelebrate, madem tu ni inawadunga tu, but sisi wanaume tulikuwa tuna appreciate msee ameput in the work na imempay back na amekuwa recognize all over. Sisi tunapenda na wase wanamfuatafuata. If mimi ningekuwa, sidhani ningemfuata for that long. Naweza tokea ni mcheki, lakini kumfollow hivyo juu kuna msee hata wanduthi ametokea amedai kuna wase maboi, I think amesema maboi wawili walimuapproach akamwambia ni aje, fuata Speed kila place anaenda, so tutakulipa wewe usijali. Yakadai ni sawa, pandeni. So all that akienda National Park, akienda wapi, akienda wapi, wakamfuata hadi KICC. Vile walifika KICC, Speed ni nini, kushia naishia ni nini, hawa sasa wakaguzisha huo mse wa nduthi tao 10. Unacheki amekafunga. Nacheki. So ilikuwa ni quite interesting. Watu walikuwa very invested kwenda kumcheki, kumfuata all those locations ilikuwa ni tricky sana. Juu zingine ni mtafika kwa gate mchill, aende huko ndani afanye stuff zake, maybe anadishi, maybe ni safari, ama maybe kama National Park wase walikaa nje kwanza, wenye walikuwa ndani ndio tu walikuwa na mcheki analisha malayo na nini, but sasa akitoka tena wase wamejaa kwa gate hivi kumfuata tena. So that huyu mse hata wanduthi anadai hiyo siku alikafunga, je ikafunga hivyo siku moja 10 Gs. Anasema boxer yake hapo alikuwa anaikanyaga Speed kila mahali, akamfuata huko kuona. I think kuna na wase kadhaa niko sure alimake hapo maziwa. Na wase wote wenye walikuwa naye niko sure pia aliacha maziwa fiti, place alikuwa na stay. Place ilikuwa pia ni fiti. Pia ame showcase Kenya huko nje, cause hata ukiona reaction ya wase wengi kwa mnetu wanasema ni aje, nitaenda Kenya. Vile inakaa siku anajua inakaa hivyo, nitaenda. Ilikuwa kwa my bucket list, but sasa nitaiweka priority. Nitaenda kutembea na check. And I think imeonyesha Kenya kama it's a place atuma wase tu wanakupenda tu. Hakuna mse ako na story na wewe. You actually sijaona mse yote akisema mostly ati amekuwa discriminated ama amekuwa treated in some type of way. Kugongwa hapa na pale, hata sisi wenyewe ugongwa. But msio ugongwa, Wakenya wenyewe ugongwa, lazima unakuwa rada. But it happens, unaona? Maembe ni 300, ni sawa. Ni sawa. Yeah, mahindi lipa hiyo 300. Ni sawa, tunaelewa. Shati sijui 15K, ni sawa, of which alikuambia 5K ikafika 15K, of which ni sawa. Kugonga hapa na pale hu happen.
Kuna ndio unasikianga wazungu wengi sometimes wakijoke, kuna bei ya wazungu, bei ya mzungu na ya Mkenya. So mostly msi uliza kitu anaambiwa a certain amount, tuseme thao, anasema sasa hiyo ni bei ya mzungu, nipe bei ya Mkenya. So kwa hiyo story ya kugongwa nimekumbuka story fulani. Mimi na bro yangu, mimi mostly nilikuwa mtaa, mi hupiga raundi zangu Kikosh, naishi Kikosh hivyo cheki cheki tu mahali. So nilikuwa naishianga mostly na naweza isha na beshte yangu fulani hapo, tulikuwa tunaenda enda. So bro yangu kila sana achekie niko na mali safi. Hey, hiyo mali umeshika wapi? Ambia ICG Mall, tuko tunaita G Mall, Gikomba G Mall. Hivyo hivyo tu time to time nakaa kaa naenda. So siku moja bro yangu akaniambia ni aje tuende hata mimi nichambue mali huko. Nikamwambia ina mambo, kama tuishie. Asubuhi na mapema tumeingia kwa matope nini, piga raundi tu, kucheki cheki makamera nini, tukaenda pande ya viatu. So bro yangu akacheki kiatu fulani ikambamba. Akadai nataka hii kiatu. So nikamshow ni aje, wacha nibonge. Haya. So kiatu nikamshow ni aje, hebu nijenge hiyo, akanipatia, akapima, akaniambia iko fit. Nikamuuliza how much? I think aliniambia 3,000. Kaambia msee, tengeneza bei nibebe mali. Ah basi leta 2,000. Kaambia zi 2,000 za nani? Zi. Nikaambia ai unachukua thao? Kaambia zi 15. Na chini tumetoka 3,000 sasa tuko 15. So juu bro yangu hajai kam huku, I think hiyo ndio mara ya kwanza tulienda na yeye. I think sijui kama tulienda Muthurwa na yeye. I doubt sana. I doubt sana. This is ilikuwa first time kukam na yeye Kikosh. So mi niko like mi na mosho na shughuli msi anauza viatu ni aje punguza bei. Bado watu mlieleweni bei. So bro yangu hapa napiga hesabu. Huyu msee ametutolea 3,000. Hivi imetoka 3,000 sasa tuko 15. Hiyo iko sawa. Sasa niambia msee una bargain sana alipa. Mimi niko like buda tulia, ati hakuna ido. Sasa ziko na do mlipe. Ni 1500, mjenge 1500. Mimi niko like buda, sasa hiyo sasa huyu mzee ashasikia. Uko na do, ako na do, akulipe hiyo 1500. Mimi nauliza bro yangu ni rada ni nini? Una bargain sana. Namwambia hii ni Gmall, lazima ukuwe mjanja. Huwezi enda ukishika mali hivi. So always mimi usukumana na wasee bei sana. And Gmall inakuanga na one of the best things. I think pia hii nilishika huko. Sasa hizi kameniserve. Kameniserve aka kapiga piga round huku zoezi. Aka nilishika kasko say so. So yeah. Na sasa hizi kamechapa chapa before kalikuwa kwa BA. So Gmall inakuanga ni ina mali mbaya sana, iko na mali mbaya sana. So anyway, that is it. Up and inside, like, subscribe and comment. Hit the notification button. See you around.
IShowSpeed. IShowSpeed is like one of the best, probably is one of the best streamers in the world. That guy is a beast. And then, you know the thing about Kenya. Kenya is we love celebrities. We love celebrities. So all the two young men who've been watching him, they are running to meet him. And then now there's this group of angry females, feminists, nini, na wale, ati, men are chasing IShowSpeed. Ati grown men, they're trying to shame us for celebrating that kind of work. Do you know how much work it takes for you to do a 4-hour stream every fucking place you go? I don't just do it and have that kind of energy. Do you know how much work it takes? Yeah, so show us your streams before you tell us, hey, because men, we respect hard work. So this guy is at the top of his game. Whatever the game is, he's at the top of that game. If Usain Bolt was to come today, we
Nye jana was my day bana. Jana hiyo nini sio IShowSpeed. Jana ilikuwa siku yangu. Imagine jana nime make 10K safi tu hivyo. So this is how I made my 10K. So unajua jana watu walikuwa wanafuata IShowSpeed ni marich kid walikuwa wanamfuata. So kulikuwa na marich kid wawili nilikuwa nimepatana nao, wakaniambia nifuate huyo jamaa kila mahali anaenda. Uzuri nilikuwa na boxer yangu 150. Nilikuwa tuna huyo jamaa bumper to bumper, bumper to bumper. Hadi jamaa akamaliza trip yake hapo KICC. Mazee mavijana kushuka. Imagine ndo walinijenga 10K. Anasema, "Bro, you did a good job." Akatumia 10K. Hey, manze jana. IShowSpeed, thank you very much. You made my day yesterday. I made a 10K in 5 hours yenye sijaifanya. Thank you very much. Welcome to Kenya. Welcome to Kenya again, IShowSpeed.